Yes, mambo vipi mheshimiwa mtazamaji wa JM News TV? Nadhani uko vizuri kweli kweli. Karibu sana muda huu usiku wa manane kabisa huu, tuchakate na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Kubwa kuliko ni kuhusu Dar es Salaam Young Africans ambaye ameacha ndara katika dimba la New Amani Complex. Niko naye hapa Godlisten Muro, langu jina ni Saidi Tuntu. Godlisten Muro, uko sawa sawa?
Na bwana, niko vizuri zaidi ya jana, niko vizuri zaidi ya wiki iliyopita, namshukuru sana Mungu.
Bwana, leo usiku wa manane, lakini lazima bwana tuwape walaji wetu wanachokihitaji bwana.
Ya, ukiangalia hapa muda wangu unasoma saa 7 na dakika 21. Mechi ilikwisha kwenye saa 5:05.
Ndio.
Saa 7 na dakika 21, 22 kama JM News TV, TV ya kijeshi. Hakuna kulaza.
Leo nilipokuwa na shati leo ChatGPT pale nikasearch Godlisten Muro, nikaambia bwana huyu ni mchambuzi wa Azam na JM News TV.
Kwa hiyo ikakuletea maelezo kuhusu mimi.
Kwamba bwana umetoka mzigoni umekuja mzigoni.
Na of course kwa sababu imehitaji Azam TV na JM News TV. Nimetoka Azam niko JM News na kazi lazima ifanyike.
Bwana, Dar es Salaam Young Africans ameacha ndara pale dakika za jioni kweli kweli, wenyewe wanasema dakika za lala salama. Ni sahihi kusema ya kwamba Dar es Salaam Young Africans wamepewa pipi ambayo ndani yake inashubiri.
Na hivi Amani pale uwanja ulipo, ule uwanja unaitwa uwanja wa Amani. Lile eneo linaitwaje?
Pale ndo Amani, panaitwa Amani tu, pamezoeleka hivyo.
Lile eneo.
Yeah, na Amani tu.
Kwa mfano kama uwanja wa Mkapa.
Wenyewe wanaita, yeah, wanaitwa Amani. Ukienda pembeni kidogo panaitwa Tigo, ukienda mbele kidogo kuna pembeni kunaitwa kwa Mabata, kuna kwa Bopa, hivyo yani maeneo ndio yapo hivyo.
Okay. Kwa sababu kama kwa Mkapa utasema ni Temeke ama tutasema Chang'ombe.
Okay.
Isamuhyo tutasema pale ni Mbweni. Si ndio? Kwa hiyo Amani lile eneo linaitwa Amani.
Pale pale Amani, Mlingotoni pia, Mlingotini pia wanasema hivyo pale.
Mlingotini. Yes.
Kwa sababu pale ukifika tu kuna tawi la Yanga, kuna tawi la Simba.
Yako karibu.
Usiombe kesho pilau pale kwa watu wa Simba lazima lipikwe.
Shaba inashuka.
Wana balaa. Na sasa wao bwana walivyo wale, wanaweza wakapika pilau alafu wanapeleka kwa mashabiki wote wa Yanga. Wanasema bwana tule pamoja. Sisi ni watani bwana.
Sasa ningezipata wapi stories? Ningezipata wapi kama sio za mtoto ambaye kacheza Maisala, Mwera Mwera pale, bububu, au natisha.
Kiufupi tu ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans na Simba ambaye ametoa ubingwa wa Muungano bwana. Lakini je, mechi hii itakuwa na athari gani kuelekea kwenye dabi ya tarehe 3? Tukumbuke bwana hizi dabi zipo pacha pacha bwana.
Yeah.
Leo Jumatano, wana Alhamis, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Yeah. Yeah.
Meja Jenerali Isamuhyo nayo inakwenda kuamua pale.
Yes, kwa hiyo kuna takribani siku 3 tu ambazo zimekamilika za timu hizi kufanya maandalizi ya mwisho kabla ya mchezo.
Ndio.
Kutoka kwenye mchezo uliochezeka leo Jumatano. Maana yake unaongelea kuna Alhamisi, kocha anaweza akaitumia kwa ajili ya kufanya recovery, au sio?
Ndio.
Recovery ni ile kurejesha utimamu wa mwili, ufanisi kidogo, kufanya mwili at least kuondoa uchovu.
Ufanisi.
Kuna mazoezi special conditioning. Kuna Ijumaa inawezekana ikawa ni siku kidogo ya kuleta program kidogo ya kimbinu kuelekea kwenye mechi. Lakini kuna Jumamosi ambayo mara nyingi inatumika kama siku ya final preparation, maandalizi ya mwisho. Kwa hiyo ukiangalia kiuhalisia siku zimebanana.
Ndio.
Wametoka kwenye michezo ya ligi, wamekwenda kwenye muungano, wamepiga mechi 3 ndani ya siku 9. Wastani wa mechi moja kila baada ya siku 3. Sio fatigi ndogo. Lakini inahitajika kwa sababu ili timu ya mpira wa miguu tunaambiwa kwenye professional level iweze kuwa na utimamu wa kimashindano. At least basi kwenye msimu mzima, kama ligi yenu ina mechi 30 na mna mechi za makombe ya ndani kama ya CRDB, sio Mapinduzi, Muungano, basi walau mechi 55 kwa msimu. Sio kama naelewa vizuri.
Ndio.
Sasa ukipiga mahesabu mechi 30 za msimu, labda ujumlishe 6 za CRDB kwa timu ikianzia hatua ya 64 mpaka finali, ni mechi 6.
Ndio. Hakika.
Sub 64, 32, 16 bora, robo finali, nusu finali na finali. Ni 6. Jumlisha 30 za ligi, 36. Muungano umekuwa ni mechi 3, inakuwa 39. Labda uweke Mapinduzi mechi 5 kwa mfano, inakuwa 44. Kwa hata 65 hazijafika. Kwa hiyo lazima upate games za kutosha, hasa kwa hizi timu ambazo Zinacheza mara nyingi michuano ya kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo si kwamba tunapaswa kuzihurumia, lakini ndiyo level ya michuano inapaswa kuwapeleka pale. Wangekuwa bado wana michuano ya CAF, hawajaishia makundi.
Ndio.
Leo inaweza kuta ndio walikuwa labda wamecheza cheza nusu fainali, fainali kama Simba msimu uliopita ama Yanga misimu mitatu iliyopita, unakumbuka vyema.
Ndio.
Lakini kwa sababu wote waliishia makundi ya CAF, kwa hiyo wanalazimika kuwa na michezo ya ziada kuweza kuvipa utimamu wa kimashindano, ile competition fitness vikosi vyao. Kwa hiyo kwa swali lako Bwana Tuntu, of course kwangu mimi ilikuwa ni miongoni mwa game bora sana kwa sababu Simba kwenye michuano ya Muungano mechi mbili zilizopita za mafunzo pamoja na ule wa Mlandege walicheza wakiwa wanaanza na kikosi cha akiba, second half wanaenda kuikill, kuiua mechi na kikosi chao cha kwanza. Young Africans wao walikuwa wanaanza na kikosi chao cha mauaji, alafu second half ndo wanaingiza vijana wao kwenda kumalizia kufanya tu game management. Ndio maana utaona Young Africans kwenye mabao sita waliofunga kabla ya fainali ya leo, matano yalipatikana kipindi cha kwanza, kukuonyesha kwamba mechi yao walikuwa wanaziua first half. Mechi ya Azam waliua first half, bao zao mbili mapema. Simba mechi zao zote wameziua kuanzia dakika ya 45 za kipindi cha pili na kuendelea. Angalia Mwalimu mechi na mafunzo, angalia Mwalimu tena Anicet Oura na Neo Maema mechi ya Mlandege na leo ambao wamekwenda extra time. Kwa hiyo tabia zilikuwa zinajionyesha kabisa, mmoja anakuwa better kwenye first half. Ukiweza kumwini first half umemaliza mechi, na kweli Young Africans ya kupata bao first half, umeona amestruggle mpaka mechi ilivyoisha. Simba amekuwa better kuanzia second half ya mchezo na kuendelea, na kweli amekuja kupata mechi bao kwenye extra time. Lakini tu ndani ya kiwanja, by the way, mimi kiukweli nimeona battle iliyokuwa better. Simba ambayo ameanza bila ya striker kiasili, akimtumia zaidi Elie Mpanzu, lakini baadaye baada ya Seura kupata majeraha, nafikiri ilikuwa ni hamstring nyuma ya paja, nafikiri baadaye ndo ameintroduce Mwalimu.
Okay, kiufundi nataka niulize swali moja.
Yeah.
Mechi hii itakuwa na athari gani kuelekea kwenye mechi ya tarehe 3, kwa sababu umemzungumzia hapa Anicet Oura dakika za mwanzoni tu 20 20 hapa aliumia bwana. Hii itakuwa na athari gani kwa upande wa Yanga pamoja na Simba kiufundi tu? Wewe ni kocha bwana.
Yes, ndo lazima ibidi tuanzie kule baada ya badiliko la Anicet Oura. Timu ilibadilika vipi kwenye technical way, kwenye eneo la kiufundi?
Ndio.
Maanake timu iliondoka kwenye plani ya kumtengenezea mpinzani mazingira ya kumpotezea plani yake. Maybe Yanga alikuwa anakuja anajua nitaenda kudili na timu ambayo inachezesha striker kiasili. Lakini Mwalimu kuchezesha force number 9 Mpanzu tayari ilikuwa ishavuruga plani Yanga watakwenda vipi ku approach Simba, hasa kwenye eneo la ushambuliaji la Simba. Kubadilika sasa kwa Anicet Oura kuondoka, maanake timu inaenda kumtumia mshambuliaji kiasili ambaye tunamzungumza Selemani Mwalimu. Unaona kuna namna ambavyo Yanga walikuwa comfortable kudili na mshambuliaji kwa sababu unakuwa viungo watatu nyuma yake watabato na viungo watatu wa Yanga ambao walikuwepo kwenye kiwanja.
Hakika, hakika.
Mudathiri alikuwemo, alikuwemo Damaro, si ndio?
Ndio. Ndio.
Na Max alikuwa na uhakika wa kurudi kusaidia, kwa sababu kuna wachezaji ambao ilikuwa ni ngumu kuwapata muda wote wakati timu ikiwa haina mpira. Allan Okello na Pacome pamoja na Dube, hao ilikuwa ni ngumu kuwapata chini, wana presi kuanzia juu, lakini Max alikuwa anaungana na Mudathiri na Damaro kupresi hapa eneo lake. Kwa hiyo walikuwa wanatosha kubato viungo wa Simba. Mwalimu anabakia na Baka na Mwamnyeto, walikuwa wanaweza kumdhibiti na kuna moja kama Mwalimu angekuwa na utulivu angeweza akatengeneza madhara. Ile Mwamnyeto alienda kufanya kosa, Baka Mwalimu kawini akaenda kutengeneza madhara. Kwa hiyo eneo la kiufundi Bwana Tuntu, idadi ya viungo ilikuwa inatosha leo, walikuwa na match wote. Yanga ameanza na viungo watano, Simba ameanza na viungo sita. Baada ya kutoka sasa kwa Anicet Oura, Simba akarudi na viungo watano. Kagoma, Kante, Libasse Gueye, Mpanzu, Chama, hawa watano wote walikuwa ni viungo pamoja na viungo washambuliaji, Mwalimu juu. Wakati kwa Young Africans, Damaro, Mudathiri, Maxi, Pacome, Allan Okello na wenyewe watano. Kwa hiyo kwenye balance eneo la kiungo ilikuwa kuna wanaume 10 wanapishana pale.
Maanake zile bato za 1v1 zinapatikana vizuri tu.
Lakini bato za kwenye zone, zone hii unakuta triangle hii dhidi ya triangle hii, Na ndio maana fouls zilikuwa nyingi mno. Eneo moja tu ambalo lilikuwa lakosekana leo si tu kuadhibu zile faul kwa faul, kwa maana unaadhibu yale madhambi kwa kutoa free kick. Kesi ilikuja mbona kadi hazitoki, ili kuwapunguza maybe nguvu ama ile effect viungo ambao walikuwa wanaonekana kuwa harsh, na hasa Damaro, sawa, kwa upande wa Young Africans, Kagoma kwa upande wa Simba Sports, Kante kwa upande wa Simba Sports, siko naelewa vizuri, Mudathiri kwa upande wa Young Africans.
Ndio.
Kulikuwa kuna fouls zinafanyika nyingi, lakini mwamuzi engineer, civil engineer huyu Dickens Mimisa alisema sikilizeni nyie, leo mtaruka ruka wewe dakika 90 sitoi kadi.
Kumbe ukiwa engineer unakuwa una maamuzi ya busara kidogo.
Unakuwa mgumu mgumu, unataka mpira solid.
Okay.
Hiyo ni engineer wa ujenzi, engineer wa majengo. Ni civil engineer ambaye amespecialize masters yake kwenye structural engineering. Kwa maana designing ya majengo, madaraja, sijui mabwawa na kadhalika.
Ndio.
Sasa wale ni watu ambao kila siku wako na vitu concrete, mazegezege, vyuma vyuma. Mimi leo nachezesha Bundesliga ile ya kizamani. Kwa zamani ulikuwa sikia Bundesliga, mechi ngumu, sitapuliza cha kadi, tapuliza tu kwamba ni free kick, unastahili kupewa free kick. Kwa hiyo bato ile iliyokuwepo kiufundi kwenye eneo la kiwanja ilikuwa inaturuhusu kuiona ile vita ya mpishano wa viungo wengi kwenye eneo la kiungo. Kitu ambacho kilikuja ni kama vile kilikuwa kinawa isolate ma striker. Strikers kutengenezewa nafasi ambao walikuwa wanabakia wao na goalkeeper. Zilikuwa ngapi Tuntu?
Zilikuwa finyu kweli kweli.
Chache sana. Na ndio maana ilikuwa inamlazimisha wakati mwingine Dube anavunja juu kuja ndani kuweza kutafuta mipira. Mwalimu mipira mingi ameenda kuiombea maeneo ya pembeni ya kiwanja kwa sababu bato ilikuwa kali katikati, hamna anayemruhusu Tuntu awe free kuwa na jicho la kupasia pasi laini.
Maanake hapakuwa na flexibility hata kidogo.
Hata kama ingekuwepo, unaruhusiwa ndani ya sekunde chache. Ule muda unaamua tu utoe pasi ya bao.
Ndio.
Kuna muda watu walikuwa wanamlalamikia Libasse Gueye. Ana drive muda mrefu, sio kudrive muda mrefu. Wakati ana drive, ana dribble mpira ili atafute space ya kumpasia labda Kibabage, sijui Chama. Watu washafika, viungo wako wengi na eneo la katikati.
Ndio.
Kwa hiyo kiufundi mechi kwangu mimi ilikuwa imefungwa, imekuwa locked na kufuli katikati ya kiwanja. Maeneo mengine yalikuwa yanafikika, na ndio maana unaona timu ilikuwa ikifanikiwa kuvuka katikati, ina uwezo wa kutengeneza movement ya kufika golini kwa mwenzake. Yanga amefika golini kwa Simba, Simba kafika golini kwa Yanga, lakini baada ya kuvuka mstari wa katikati.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kutumia ile direct play, pasi fupi za kwenda mbele, zilikuwa ni rahisi timu kufikia lango la mpinzani. Lakini kama walikuwa wanatumia ile mfumo wa kikawaida ule wa possession, tunaanza build up chini, sio eneo la kiungo, mambo yalikuwa yanakuwa magumu.
Kiufupi tu ilikuwa kwa timu zote mbili hazikuruhusu watu wachezee mpira kwa burudani na starehe bwana.
Exactly. Yani ule ufundi tuliotegemea leo tutaupata kwa Chama.
Lakini mi nadhani ni kwa sababu tu ni ubunifu au mnyumbuliko wa mbinu za walimu. Unajua mbinu za walimu zikizidi sana tunakosa starehe. Unakumbuka kwa miaka ya nyuma kidogo hivi dabi zilikuwa zinamaliza kwa suluhu. Kwa sababu gani?
Nyingi, ya.
Ule unyumbulifu, huyu kaja kamtega mwenzake hivi, mwenzake kategua mtego na yeye kaanzisha bomu, yani walikuwa wanapishana hivyo.
Na unajua ni kwa nini? Unajua ingekuwa baada ya dabi hii kuna kama mwezi au mwezi na nusu baadaye ndio ichezwe dabi nyingine.
Ndio.
Inawezekana timu leo zingefungua booster. Lakini inawezekana yale mazingira ya kuona unatakiwa kubudget muda, kubudget energy ya wachezaji wako, kubudget kile ambacho kiko kwenye akili zao, kitumike leo na Mei 3 Jumapili Mungu akipenda kitumike. Inawezekana walimu wengi walikuwa wanajaribu kuicontrol match kwa kutoa maelekezo kwa players wake kutokuwa wanatoa 100% kupita kiasi, kwa sababu kama ingekuwa walimu wamekubaliana na players wao wafunguke, inawezekana ndio tungepata game tamu ya kuvutia, maybe mabao mawili matatu kwenye mchezo, lakini wanawaza kuna mechi ya kimaamuzi ya ligi ambayo inachezwa siku ya Jumapili. Kwa hiyo inawezekana okay, tucheze, lakini kwa kuhakikisha tunatunza kiwango cha nishati ambacho tutakitumia siku 3 au 4 zijazo.
Okay, sasa mi hujanipa bwana Mwalimu Muro. Mchezo huu una athari gani kuelekea kwenye mechi ya mbanano huu wa ratiba? Manake leo Jumapili wanacheza tena bwana, athari yake ni ipi? Ima iwe negative au positive kwa upande wako.
Of course. Yeah, baada ya ishu ya kiufundi na ishu ya kuona maeneo gani ya kidogo yalikuwa yamefungwa kwenye mchezo, nafikiri end of the time lazima tutakubaliana kucheza dakika 120 kwenye mchezo kuna leta mchoko, kuna leta fatigue, kuna leta matumizi ya nishati kuwa yametumika makubwa. Players watahitaji kufanyiwa recovery ambayo itakiwa kuwa ni bora mno kabla ya mchezo wa dabi. Mpaka kuna muda nilikuwa najiuliza kwa namna mechi ilivyokuwa inaendelea, nikasema maybe mimi si mtabiri, inawezekana maybe tukaipata dabi ya Kariakoo ya Jumapili ambayo itakuwa dhaifu, ama itakuwa ni dabi ambayo inachezwa ikiwa slow, ama ni dabi ya Kariakoo ambayo itachezwa ikiwa haivutii sana, kwa sababu players wametumia energy kwenye michezo miwili iliyopita kabla ya fainali. Fainali wamecheza mchezo mgumu sana wa kutafsiri mbinu, mchezo wa kutumia nishati ambayo ilikuwa ni kubwa kwa ajili ya kuweza kucontrol hali ya kimchezo ilivyokuwa, usiruhusu bao. 120 sio masiara tu.
Hakika.
120 alafu una mechi ya dakika 90 siku 4 zijazo, sio masiara. Kwa hiyo kuelekea kwenye mchezo, athari kubwa ambayo unaweza ukaipata, kwanza namba moja ni kama baadhi ya wachezaji ambao walionekana kutolewa kwa sababu za kimajeraha, kama itakuwa ni majeraha ambayo si ya kupona mapema, maanake athari namba moja ni kukosa wale key players kuelekea kwenye mchezo huu. Sijajua ripoti ya Simba itasemaje kuhusu Anicet Oura kuelekea kwenye mchezo huu. Sijajua ripoti ya Young Africans itaeleza nini kuhusu akina Pacome Zouzoua, si ndio? Sijajua kuhusu akina unazungumza kuna muda Diarra alikaa chini mara kadhaa. Mudathiri watamkosa kwa sababu ya kanuni. Alifanya madhambi kwa mchezaji wa Pamba kwenye kumpiga kiwiko. Anakosekana kwenye mchezo wa dabi kwa sababu ya adhabu ya mechi 3. Kwa hiyo probably Duke Abuya yupo pamoja na Damaro, na ndio maana kwenye swali lako la athari, kama unakumbuka vizuri, kuna sabu zilikuwa zinafanyika afu unajiuliza mbona mechi bado timu inatakiwa ishinde, players ambao ni key players wanatolewa.
Nimekaa na Shisko maeneo fulani ya kujidai huko.
Naam.
Ananiambia mbona mwalimu anamtoa Na Okelo mbona anamtoa Huyu nani huyu back huyu Yao Kwasi Atohora mbona anamtoa?
Okelo. Pacome. Yao Kwasi.
Nikamwambia mwalimu anatunza nishati yake bwana kuelekea kwenye mechi, lakini pia anamtumia Mwenda ili apige michuzi cross zile.
Baadaye uliona hadi viungo wa ndani kina Pacome anatolewa, anaingia Azizi Andambwile kwenda kufanya game management.
Hata Nickson Kibabage.
Of course aliitwa kwa ajili ya Mligo, si ndio?
mzee. Na alikuwa na performance bora kweli kweli.
Very sure. Mpanzu pia ilibidi pia aitwe. Lengo ilikuwa ni kuhakikisha key players wako unaoenda nao kwenye mchezo mwingine wa ligi unawapata wakiwa kwenye utimamu wao. Kwa hiyo nafikiri athari ya kwanza ni either yale majeraha yatakuwa yameaffect kiasi gani. Athari ya pili ni je, utapata nishati ile ile kwa wachezaji wote 11, Ile energy.
Energetic.
Sababu kama Simba kuna wachezaji wamemaliza mechi. Kasari, Rushine De Reuck, Si ndio, wa mashindano.
MVP.
Unamzungumza Olivier Toure na kadhalika. Kwa Young Africans Diarra kamaliza mchezo. Baka nafikiri kamaliza mchezo. Si ndio?
Ndio.
Akina Boka hao wamemaliza mchezo. Kwa hiyo inategemea sasa kuelekea kwenye mchezo wa dabi nani ambaye atakuwa bado yuko na energy ya kutosha kwenda kuicheza vema. Kwa athari kubwa itakuja kwenye ishu ya mchezaji mmoja mmoja, kiwango cha nishati, lakini majeraha ama majeruhi waliopatikana kuelekea kwenye mchezo huu na hasa wale muhimu. Kama Simba ukiangalia inakitegemea sana kikosi chake cha kwanza ambacho ndicho kimekuwa kinaamua mechi, cha kina Ura Libasse, Juu Mwalimu, Chama nyuma yao, Kante pamoja na unamzungumza Yusuf Kagoma. Kante naye kuna namna kama alikuwa anachechemea.
Ndio.
Kwa hiyo ishu kubwa ni hizo, lakini athari ya pili itakuja sasa ya kiufundi kwa makocha, ambao hapa kuna baadhi ya vitu vimeonekana kwenye mchezo huu wanavichukua positively kwenda kuandaa plani ya kuvidhibiti ama kuviongezea ubora
kuelekea kwenye mchezo ujao.
Kabisa. Kuna madhaifu ambayo wameyaona kutoka kwenye timu zote mbili, kuna strength wameziona kutoka kwenye timu zao. Hiyo ndio effect kubwa na athari kubwa zaidi ambayo ni ya kimbinu ukicheza na mpinzani ambaye ni mgumu kwako, umecheza naye leo, Baada ya siku kadhaa unakwenda kucheza naye.
Bwana, mimi nakutambua vizuri hapa. Kama nitaendelea kukupa wasa au kuendelea kuchakata na kupepeta, tunaweza tukakesha hapa na Na tukiangalia hali yangu ya usingizi sasa imepanda temperature.
mpaka alfajiri.
Mimi bwana mdogo bwana. Mimi bwana mdogo, dozi mnayonipa ni dozi nono kweli kweli.
Bado unataka kuendelea kukua.
Umri wangu si unajua bwana. Bwana Mwalimu MURO, naomba nikutakie siku njema tafadhali.
Bwana, inshallah tukijaliwa tena wakati mwingine shewa.
Hakika. Bwana, huyo ni Golisin MURO, engine here football, akichakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Langu jina ni Saidi Tuntu, anayekupa picha ngavu kweli kweli kwa siku ya leo ni Juma Miraji. Bye bye mpaka wakati mwingine.